Hatimaye tumerudi tena na sasa ni sehemu ya 21 katika picha wanaita Mastermind, sambamba zaidi na Make DJ mitamboni, tunazidi kusonga mbele zaidi. Nikukaribisha tena katika sehemu ya 21. Kumbuka ni picha safi bomba makini ambayo inazidi kufanya vizuri zaidi ndani ya soko. Lakini pia bila kusahau, kwa mara nyingine tena tunamleta kwenu mzee mzima, baba la baba, wanamuita la Baba Boy Studio kutoka ndani ya pale Moshi, akizidi kuwakilisha. Jipatie movie za aina zote, lakini pia huduma kama vile flash disk, memory card, USB, waya za deki na vifaa vingine vingi zaidi vinapatikana pale kwa mzee mzima huyu wanamuita la Baba Boy Studio. Jipatie bidhaa bora na za uhakika pia kwa ujamaa, anazidi kuwakilisha vema na anazidi kutoa burudani, lakini pia anajaza gesi pamoja na kuuza gesi za aina zote. Tembelee ujamaa kwa huduma M-Pesa, huduma za Luku TANESCO, lakini pia bila kusahau wanauza DVD pamoja na VCD MT pamoja na bei ya jumla na reja reja. Bila kusahau movie za aina zote za madj wote wakali kutoka Tanzania nzima zinapatikana pale kwa huyu mkali wa wakali wanamuita la Baba Boy, akizidi kuwakilisha vema na akizidi kutoa burudani zaidi na zaidi. Kumbuka picha zote za Kikorea, Kichina, Kihindi, Kifilipino na baadhi ya mataifa mazuri ambayo anazidi kufanya vizuri zaidi ndani ya ardhi ya Tanzania yanapatikana pale kwa mzee mzima bwana La Baba Boy Yedede, anazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini pia bila kusahau anakodisha vyombo vya muziki pamoja na MC mzuri kabisa, unaweza kumcheka katika namba zake za simu, lakini pia bila kusahau WhatsApp, Instagram, Facebook, unampata ujamaa. Anazidi kuwakilisha vyema zaidi ndani ya pale Moshi. Sasa anatupa nafasi nyingine kusonga mbele. Ofisi ya kwanza ndani ya Pasua Sokoni, ya namba 2 pale Matindigani unapata huduma, Singakati unapata huduma, lakini pia pale Mabogini ni sehemu sahihi kabisa kupata huduma. Sasa twende sambamba tukasonge mbele zaidi. Mashine ya maana sana hii hapa wanaita Mastermind. Ngoma inazidi kusogea mbele zaidi na ngoma inazidi kuyeya. Bila kusahau tuna mdhamini mnono kutoka ndani ya pale Burundi. Ni jamangu wa karibu wa kila siku, wanamuita Pesa Shirofu. Ujamaa anazidi kufanya vizuri sana ndani ya pale Bujumbura Burundi. Lakini pia bila kusahau tuna Mahamudu kutoka ndani ya pale Lilongwe ndani ya ardhi ya Malawi. Yedede, sauti ya Mekidiji inazidi kupenya zaidi katika mipaka ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tupo pale Burundi, tupo Malawi, lakini pia pale Kongo tuna bonge la agent mzuri sana mwita Elie kutoka ndani ya pale Kalemi, ndani ya Bisimwa, ndani ya DRC Congo, kizidi kuwakilisha vema zaidi sauti ya Mekidiji kuzidi kufanya vizuri zaidi ndani ya nchi ya Tanzania. Basi tusonge mbele zaidi katika mashine ya maana sana hii hapa wanaita Mastermind. Ni yapi yanakwenda kujiri katika sehemu 21? Ni mimi nao kuweza kujiuliza ni nini kinakwenda kutokea baada ya mzee mzima wanamuita Chenze Taya akiwa sambamba na Jianju tayari wameshakwisha kutekwa na wananchi. Sasa ni kipi kinakwenda kujiri? Twende sambamba, tuongozane sote kwa pamoja tukujue ni yapi yanakwenda kujiri. Bablai noma tena noma sana baba, haitari. Haya basi ni sehemu ya 21, tunaanzia hapa tulipoishia. Sasa wakati huo mzee mzima bwana Tagoni akiwa sambamba zaidi na So Jamino wanaletewa taarifa.
回忆了一
Kumbuka ikiwa kama wao ndio viongozi ambao wamekabidhiwa kambi na wafungwa au mateka wametoroka katika mikono yao.
龙镇
Sasa wasipofanikiwa kuweza kuwarudisha au kuweza kuwakamata, kibarua chao lazima kiote nyasi.
血
Hizi taarifa zinafika na wanahitajika kuweza kuhakikisha kwamba wanakamata watu. Jamaa kachanganyikiwa,
啊，
sema oh,
这个人是国府在东北
nimeelewa. Sasa inabidi kuweza kujua nini cha kuweza kufanya kwa sababu hii ni hatari, na nikikosa kazi mimi basi mkae ukijua kwamba hata nyinyi pia mnakosa.
佳木斯县民。这个人在福州市
Kwa hiyo ni kupambana sisi pamoja, tushikamane, tuhakikisha kwamba ile swala tutakwenda kulifanya kiuhalisia zaidi.
的发出的个月抗阶级
La sivyo watu wote hapa tutarudi nyumbani, na tukishakwisha kurudi nyumbani, kumbukeni tuna familia.
应的，这会不会是
Sasa Sojamino anajielewa kuliko kitu chochote.
有国府的特现在
Anasema sasa tunafanya nini? Tagoni kachanganyikiwa eti. Yaani unaona amekaa kawaida lakini kachanganyikiwa, akili hazipo hapo.
怀疑
Sasa Sojamino anasema kwamba hapana.
特工也
Tutatoka hapo tutakwenda moja kwa moja mpaka katika kambi ya upande wa pili.
身份
Kambi
有可利用的价值，国府的人没有可能。
ya Mr. Chenchao. Atakwenda kutupatia kule nini cha kuweza kufanya.
和国府特工
kwa sababu mpaka hapa ni kama vile tumeshakwisha kufeli kabisa. Ha, jamaa mpaka anajikuta anakaa mezani ndugu yangu. Dodo kakaa pembeni tu anatazama ni.
我怀疑
Haelewi ni nini kinachoendelea, haelewi kabisa.
中就有国府的特工。国嫂，
Nisikilizeni.
如果刚刺这伙人，
Tusipopambana sisi kama sisi,
你认为会是谁？
yawezekana tukafeli. Sasa inabidi tuweze kuanza safari mapema sana.
那个少校。
Mheshimiwa, bila shaka ndio.
的确，他是除以外最，
Basi hakuna muda wote wa kuweza kupoteza. Tutaanza safari kuweza kutoka hapa na kuweza kuelekea moja kwa moja katika kambi ya Chen Chao, kwa sababu kule yawezekana tukapata msaada na yawezekana tukapata wanajeshi wa kuweza kutusaidia kuweza kuwatafuta hao watu ili tuweze kuwafanikisha kuwarudisha katika kambi.
他是怎一个不可能凭罗
La sivyo inawezekana kibarua kikaota nyasi, kwa sababu uongozi wameushindwa mpaka watumwa wanafanikiwa kuweza kutoroka. Inamaanisha kwamba wamekuwa ni wazembe katika kazi. Kwa hiyo ni lazima wafanikishe kuweza kuwarudisha kwa asilimia zote.
今天晚上警务厅的刘警长是
Ikiwa kama Tagoni ndio kiongozi alikuwa akizidi kuwasihi na akizidi kuwapa mbinu mbalimbali ambazo zitaweza kuwasaidia namna ya kuweza kupata msaada. Sasa turudi katika upande wa pili huku.
和少校长
Dongli anarudi anasema jamani, huku ni hatari, mshakwisha kuwa hatari. Kuna shida gani?
盖楼的，我也不，
Mbona kuja tushtua namna hiyo? Sasa Dongli kumbuka ametoka kule ndugu yangu kuja speed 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 hatari.
都是那个
Anasema huwezi amini.
张大飞，
Chenze Tai pamoja na Jianju wapo katika hatari.
不是，我说那个春节的
Wamekamatwa na wananchi na ifahamiki ni wapi walipoweza kupelekwa.
大装，
Sasa kwa nini umewakimbia?
你明明
Wewe umekubali wakamatwa na waweze kupelekwa.
我不是
Sasa mimi ningefanya nini jamani eti?
你那下午。
Mimi nimeona wametekwa kwa hiyo sasa umekuja kutuambia tufanye nini?
行了行了，
Oh, uzembe huo. Uzembe huo.
我去把他俩叫醒。
Sasa unafikiri tutafanya nini sasa?
一会儿，
Tunafanya nini? Jamaa kachanganyikiwa mzee. Rafiki yake na mzee mzima bwana Chenze Tai. Kaja akamgongea binti mwandishi wa habari hatari wanamuita Wenlong. Oya, kuna shida gani?
我们现在
Anasema Chenze Tai amekamatwa na haifahamiki ni wapi amepeleka.
收拾，
Amekamatwa?
意外，
Anasema ndio, taarifa zimeletwa sasa hivi na Dongli. Mara ghafla binti naye anakuja. Kumbuka binti naye alikuwa kule kule.
快收拾东西。
Anasema taarifa zilizofika sasa hivi Chenze Tai pamoja na Jianju wamekamatwa. Sasa inabidi tuweze kuwafuatilia tukajue ni wapi walipoweza kupelekwa. Sasa wanatoka haraka haraka na upesi kwa ajili ya kuweza kufuatilia huko barabarani, huko mtaani, kubainisha ni wapi ambapo Chenze Tai pamoja na Jianju wameweza kupelekwa. Sasa cha kushangaza, raia waliweza kuwakamata Chenze Tai pamoja na Jianju. Walikuja na moja kwa moja walikuja kuwauza katika kambi ya Mjapani. Na ni kambi moja ambayo inaongozwa na jamaa mmoja wanamuita Chen Chao. Yedede.
这次真是钻进套了。
Sasa wajamaa wanaingizwa katika kambi. Ni kambi nyingine tofauti kabisa na kambi ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza. Kambi moja ambayo ni ndogo kiasi lakini ina ulinzi wa kutosha.
现在
Wanajeshi walioko hapa si wanajeshi wa kawaida.
行，
Sasa jamaa anaingia hapa anasema ni lazima tuhakikishe kwamba tunasoma mazingira katika eneo hili ili tuweze kujua nini kinachokwenda kufuata.
咱要是动，肯定也会被殃及。
Kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia kuna baadhi ya Wachina ambao wanajifanya ni wana revolution, lakini wanachukua watu na kuweza kuwaleta katika kambi za Kijapani.
找你心里还不
Na ukiweza kujaribu kuweza kuangalia katika kambi hii
过来，
kuna uongozi imara unaonekana katika eneo hili. Sasa walifikishwa hapa. Kambi hii sio kambi ya kitoto ndugu yangu. Kwanza ukiingizwa hapa ni mgeni, lazima uweze kupimwa kimo, lakini pia lazima uweze kupimwa vipimo vyote. Wakaletwa kwa dokta. Dokta mwenyewe ni mbabe kinyama. Anakaguliwa mdomoni, masikioni, anapimwa na urefu, mambo anakwenda poa. Huyo tayari mzumzumu bwana Chenze Tai tayari ameshakwisha kupimwa. Kasogezwa pembeni. Sasa ni zamu ya Jianju. Hatari sana ujamaa. Kaangaliwa sikioni, kaangaliwa mdomoni. Aya, kuna sababu zao za kuweza kuwapima watu masikio pamoja na mdomo. Basi dokta kamaliza vipimo vyake. Anasema sasa inaonekana hapa sehemu sio ya kitoto. Kuna ulinzi wa kila aina na kuna vitu vya aina nyingi sana. Basi wanapatiwa ripoti kiongozi mdogo tu.
给兵器一声，送过去。
Kamaliza kuweza kupimwa, sasa inatolewa amri moja kwa moja kuweza kukamatwa Na kuweza kuingizwa ndani zaidi. Na hapa ndipo lango kuu ambalo ndilo watakaloweza kuingia. Wana ulinzi wa kutosha. Chenzu, mzee mzima bwana Chenze Tai. Pofika hapo anashangaa kuweza kuona wanafunikwa na vitambara vyeusi ili kuweza kutokujua ni wapi ambapo wanaweza kupelekwa. Hata wakati wa kuweza kutoroka wasijue ni wapi geti lilipo. So unajua tena mbinu mbalimbali za kijeshi hizo. Sasa tunarudi moja kwa moja katika kambi. Hapa ni katika ofisi ya kiongozi mmoja wa Kichina.
联合长，
Unakumbuka kipindi hicho Mjapani akiwa ameweza kuwatawala wa China, kuna baadhi ya wananchi ambao walikuwa ni wa Kichina waliopatiwa na nyadhifa mbalimbali kubwa kabisa katika taifa la Japani. Japokuwa ni Wachina lakini walikuwa wakiweza kuwaongoza Wachina wenzao. Sasa leo kiongozi bwana
这是您要的谭卓如的档案。
wanamuita Tagoni akiwa sambamba na Doudou pamoja na Soja Mino walifika katika eneo hili na kuna kitu ambacho walikuwa wanataka kuweza kukifahamu.
要查问题的话，
Kwanza wamefuata taarifa kuhusiana na binti hatari, binti ambaye aliletwa kule katika kambi yao na moja kwa moja kuweza kuwakimbia.
啊，您在打来电话的时候，我就在考虑这事。
Walikuwa wakiweza kumuita Shu ya Juni.
在这事情上的表现，
Sasa wanataka kwanza kupata property zake, amefanya kazi kwa muda gani, ana uwezo gani na vitu kama, kwa sababu haiwezekani mtu kutumwa kwa ajili ya kuweza kushirikiana na wao moja kwa moja kuweza kuwasaliti na kuweza kushirikiana na wahalifu.
但是您俄语翻
Anasema binti alikuwa ni binti mzuri kabisa, na ndio maana mimi nikamwamini na kuweza kumleta kwako.
托不如在得知，
Sasa nashindwa kuweza kuelewa ni kipi kilichoweza kumbadilisha mpaka na akajikuta na anasaliti.
要塞，
Anasema sababisha athara kubwa sana.
我们的感觉好像
Mimi na mwenzangu Soja Mino kwa sasa tupo katika hatari kwa sababu ya ubinti.
是有些奇怪。
Ukiongoza aliomba na kuweza kumwambia kwa ukaribu sana mzee mzima bwana Tagoni ya kwamba inabidi kuweza kuhakikisha kwamba anafanya upelelezi wa kutosha ili kuweza kubaini ni wapi ya watu walipo, kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia mambo ndio hivyo yanakuwa magumu na
天是向我汇报，允许。
是什么时候？
hakuna chochote kinachoweza
他是
kufanikisha kuweza kuwakamata kama hawatojitoa. Ni lazima kuweza kujitoa kwanza
幡然悔悟，
waweze kutafuta suluhisho, la sivyo mambo yote yatakwenda kuharibika, alafu mambo yatakuwa ni magumu zaidi yana zaidi jinsi walivyoweza kutarajia.
可就没
一直干内勤，没有涉及到一线人，我们
Sasa ni hatari na ni balaa katika upande wa pili.
也只是例行公事。
Kiongozi aliweza kuwasihi na kuwaomba hakikisha kwamba wanafanya jinsi walivyokuwa wameweza kupanga.
按照档案，
Kaita Soja Mino, umesikia?
不要遗漏。
Tumepata kila kitu sasa.
刘厅长，
Ame basi, asante. Nashukuru pia. Wakashukuriana pale kwa jinsi alivyoweza kuwapa hiyo ripoti kuhusiana na bibi hatari walikuwa wakimuita Shu ya Juni, na moja kwa moja kuweza kuondoka. Sasa tunarudi katika kambi ya upande wa pili, na huyu ndiye kiongozi mkubwa wanamuita Chen Chao. Kambi yake ni kambi ambayo inaonekana ni ndogo, lakini ina ulinzi wa kutosha. Lakini pia ni ngumu sana kuweza kuonekana mtu yote kuweza kutoka na kutoroka katika kambi, ni ngumu sana.
过来几位重要同志，北楼具体情况。
Sasa kuna barua moja ambayo ilikuwa imeweza kuletwa, ilikuwa imekamatwa sehemu moja na jamaa leo alileta hapa. Ilikuwa imeweza kuandikwa kwa maandishi fulani hivi kwa bikari. Mtu unatumia bikari kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Ukitazama karatasi hivi unaona karatasi haijaandikwa chochote, lakini ukiweka kwenye maji na kuweza kuitazama ndipo unapoweza kuona alama zote na maandishi yote ambayo yameweza kuandikwa katika karatasi.
就是把了想银吗？
Sasa inaonekana ni plani ya mtu kuweza kutoroka katika eneo hili,
我端走了啊。
na plani hii ilikuwa imeweza kutoka katika upande wa jikoni.
他们已经
Mheshimiwa,
大概他们的身手，
yawezekana hii kitu nikawa ni seriously, haijawahi kutokea hata siku moja.
对我们厂子，
Anasema ni kweli, yawezekana ikawa ni hatari.
我一直不知道他
Kwa namna moja au nyingine lazima tuweze kujua ni nini hasa cha kuweza kufanya ili kuweza kudhibiti hili swala.
没有他
Cha kwanza, upande wa jikoni paweze kudhibitiwa na paweze kufahamika ni nani na nani anaweza kupatikana pale.
出去的，
Hata ikiwezekana anahisiwa kuweza kutoroka aweze kutolewa pale.
很有可能
Anasema ni kweli mheshimiwa,
老范他
kwa sababu kama leo ameanza kuwaza kutoroka, ipo siku atawaza namna gani ya kuweza kutuondosha.
担心的就和新
Kwa hiyo ni lazima tuweze kujilinda na tuweze kujiweka katika mazingira mazuri ili kuweza kunusuru maisha yetu pamoja na kuweza kunusuru kazi yetu, kwa sababu mtu kuweza kutoroka ni hatari. Mtu anapohitaji kuweza kutoroka ni hatari sana. Sasa turudi katika upande wa pili kwa Sojamini wakiwa sambamba na Tagoni.
哦，
Analeta taarifa mheshimiwa,
谭卓如进入哈工大之前，一直生活在分
baada ya kuweza kupata taarifa kuhusiana na bibia ya Juni, nafikiri ni pendekezo langu kama tungeliweza kutoka hapa na kuweza kuelekea katika kambi ya Chenchao kama jinsi nilivyoweza kuambia mara ya kwanza, naamini kule tunaweza tukasaidiwa tukapata msaada wowote ule, na baada ya kuweza kufika pale Chenchao hawezi akatuona ndugu zake, marafiki zake wa karibu tunadondoka, hawezi akaamini hivyo.
任何的信息回来的信息，连他的身份。19岁之后学习，通过马占山手下的军政，
很有意思。
Anasema yawezekana ikawa ni idea nzuri, nafikiri itatusaidia sana.
没
这都是老板
Basi hakutakuwa na shida, tuandae safari
特工受训，通过一个失踪人口
ili tuweze kuelekea huko pamoja, tutaweza tukapata msaada.
的事业，
Akamwambia lakini Dodo, yawezekana tukaenda kule jeje tukafeli.
这个身份是假。
Akamwambia hapana, ndugu yetu yule hawezi akatufelisha katika jambo lolote lile.
还原一下他吧。他进大学习之后，
Sasa unajua wanakwenda kimachale sana, na ukijaribu kuweza kuangalia katika kambi ya Chenchao kule, mzee mzima bwana Chenze Tae pamoja na mwenzake Jianju tayari wameshakwisha kukamatwa na wapo kule katika kambi.
没想到为了让
Sasa inamaanisha kwamba kutoka hapa na kuweza kuelekea kule yawezekana ikaenda kuwa bahati yao, kwa sababu watu ambao wanawatafuta na wanaohitaji kwa gharama yoyote ile
吴的警务厅
发出的电，他有
wapo kule na wao hawajui chochote, lakini safari imepangwa na mzee mzima bwana Sojamino kuhakikisha kwamba wanaelekea kule ili waweze kwenda kupata msaada. Nia yao ni msaada, sio kitu kingine.
的人，电报是他们的同伙发的，不过很遗憾，这份电报提前泄露了他们的行。
Anasema mimi nafikiri tukifanikisha katika hili kwa kiwango kikubwa sana tutafanikisha kupata msaada. Sasa Tagoni akasimama moja kwa moja, sasa anataka kuweza kuanza kujiandaa.
一钱不扣。
Wakakubaliana sasa wataianza safari kuweza kuelekea huko katika kambi ya Chenchao. Safari inaanza, mzee baba Dodo Sojamino akiwa sambamba na mzee mzima wanamuita Tagoni kiongozi, team leader. Ehe, nyuma polisi wanafuata wa kutosha, cheki mchaka mchaka wa bablai. Sasa turudi katika kijiji hichi kidogo ambacho wakina Dongli, Zanbo na wengine wengi wapo hapa. Wanazidi kusonga mbele baada ya kusikia taarifa ya kwamba mheshimiwa bwana Chenze Tai pamoja na Jianju wameweza kukamatwa. Ni hatari.
话，说不定这街上有人盯着咱们呢。
我的枪好像忘在大壮家了，
不要了，
Wamefika hapo wanashangaa kuweza kuona ukimya wa hatari.
鬼子发现。
Area hii sio area salama, kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia huku mambo yamebana kinyama nyama.
那你小心点啊。
Sasa hii ni hatari na ni noma pia katika upande wa pili. Wanafanya nini vidume? Ni nini ambacho anaweza kukitenda? Mtende sambamba mzee, tukajue ni yapi anakwenda kujiri. Sasa binti baada ya kuweza kuona wenzake wameweza kutoroka pale, sasa yeye moja kwa moja aliingia katika chumba hicho. Kumbuka hata mzee mzima bwana Chenze Tae pamoja na mwenzake wanaweza kutekwa au wanaweza kukamatwa. Binti huyo alikuwa katika nyumba hii, na kwa chini huko kuna radio call ipo huko. Sasa binti akawacha wenzake wameweza kuondoka moja kwa moja kuweza kuingia katika eneo lake ambalo lipo hapa. Sasa sijafahamu huyu binti kuna kipi ambacho anakifahamu au ni kipi ambacho anakijua. Katoka kule akawaacha wenzake moja kwa moja akaja katika andaki hii. Nyumba ina shimo kwa chini na pana sehemu mlango umeweza kufunikwa. Sasa binti akaamua kuweza kushuka kwa chini kwa ajili ya kuweza kwenda kuangalia radio call ambayo ipo huku. Zile simu za zamani, hizi ni simu za zamani kabisa ambazo alikuwa akiweza kuzitumia enzi hizo kabla hata mchina hajaweza kudevelop. Kipindi hicho bado ameweza kuwekwa chini kama mateka, kama mtumwa, katawaliwa, anafuata sheria za Kijaps na baadhi ya harakati mbalimbali za Kijapani. Binti akashuka chini moja kwa moja kuweza kusikiliza kupitia redio hii au simu hiyo ya zamani. Anatafuta mawasiliano namna hiyo.
遭遇突发情况，敌哈
Kumbuka binti ameshakwisha kufanya kazi katika kambi ya Mjapani akiwa kama ni Mchina, lakini amefanya kazi kwa muda mfupi sana. Hata uzoefu alikuwa bado hajaupata ile kivile, hajakomaa katika upande wa kazi. Sasa Kasikiliza mwisho kaondoka. Wakati huo sasa katika upande wa pili huko wazee wazima wameletwa katika eneo hili mzee. Wameletwa.
这是新送来的药物，
Sasa madokta wanasema kwamba hawa wanatakiwa kuweza kuchomwa sindano za kuweza kupoteza kwanza kumbukumbu zao.
9号样品，年龄大，
Nafikiri kila mmoja atakula chupa moja hii, na atakapoweza kupigwa sindano katika chupa hii, sasa watapoteza kumbukumbu zao na kuweza kusahau ni wapi walipo, na mwisho watapelekwa kwa ajili ya kuweza kufanishwa shughuli za kitumwa na watakuwa watumwa.
来注射。好是本身。
Sawa mheshimiwa.
今天我所教你的
Kwa sasa tumia wakati huu kwa ajili ya kuweza kuwachoma.
所有的实验，
Anatakiwa kuchomwa sindano moja. Sasa anasema nitakuonyesha kwanza mfano. Kachomeka sindano katika chupa ile. Chomeka sindano akanyonya hiyo dawa hiyo au hiyo sumu ambayo inaweza kufanya mtu kuweza kupoteza kumbukumbu. Yeda. Sasa wanasogea taratibu mzee. Taka kuanza na mheshimiwa Bwana Chenze Tao. Tafuta mshipa wa damu huu hapa. Chenze Tai. Hey!
小鬼子，
Mwache. Subiri kwanza. Ha.
别着急，一会儿就轮到。
Unataka kusema nini? Nampiga moja tu alafu nikimaliza huyu nakuja upande wako.
不长，神秘点，
Sasa sijui itakuwaje mzee. Twende katika upande wa pili kwa mzee mzima Bwana Chen Chao. Wanamuita Chen Chao.
震惊，
Na huyu hapa mzee, huyu jamani gaidi wa kutupa. Yupo na mpambe wako hapa Mr. Midole. Wanamuitaga mavidole, ana vidole sita huyu ni six finger wa ukweli.
这些导致执行任务的根本就不知道，
Haya. Anasema kwa sasa kambi yetu imefanikiwa kuweza kupata wageni wawili.
有一些重要人物来这里见。
Baada ya kuweza kupata wageni wawili, tumepata taarifa kwamba katika upande wa jikoni kuna mtu mmoja anataka kuweza kutoroka.
对了，我们之前的
Na sijajua anataka kuweza kutoroka kwa sababu gani.
会不会
Kama lakini mheshimiwa,
就是这个纸条上所说的？
kwa nini tusifanye mpango kuweza kuhamisha labda list ya watu wa kule jikoni na kuweza kuwarudisha katika eneo? Akamwambia hamna shida, kama unaweza kufanya hicho kitu, naomba ukifanye kwa wakati. Akamwambia mheshimiwa, nitakufanyia operation kwa sio kwa kuweza kupoteza muda.
已经实验，停止实验。
Akamwambia sawa mheshimiwa. Sasa turudi katika upande wa pili huko.
谁让你从这里过的？
Kuna kelele zinazosikika huko nje. Sasa Mavidole akapewa ruksa. Sasa kuna bubu mmoja yupo hapa.
他非要从这里过，教训了一顿。这个时候你来收了。
Ajui kuzungumza lakini anasikia kila kitu. We! Kwenda sepa. Ni bubu huyu. Alikuwa akiweza kubeba maji moja kwa moja kuweza kupeleka upande wa jikoni. Sasa Mavidole huyo hapa. Wakati jamaa anachomwa sindano, akaanza kukata kamba. Mara ghafla pale pale koplo moja anakuja. Kashika.
山口队长命令停止。
Mheshimiwa, nimeagizwa. Kwa bahati nzuri hajachomwa ile sindano. Wameagizwa kuweza kuja kuwachukua na moja kwa moja kuweza kuwapeleka sehemu moja, sehemu ya kazi zaidi. Basi wanafunguliwa namna hiyo kwa ajili ya kuweza kupelekwa sehemu husika. Mambo yaendelee kusonga mbele zaidi kama kawaida. Sasa wanapelekwa wapi? Kwa nini wanahamishwa hapa? Tutakwenda kujua mzee baba. Nikusidi kuambia kwamba hiyo ni sehemu ya 21 katika mlolongo mzima wa burudani. Sasa huku katika upande wa pili kiongozi Bwana Chen Chao alikuwa akizidi kuandaa beto mzee. Cheki hiyo kisu mzee mzima inawakawaka na meremeta, ipo fiti kinyama.
队长，那要是没啥事的话，先回去呗。
Mheshimiwa, hiyo kisu ya kazi gani tena? Inamaanisha kwamba nataka kuweza kubadilisha sehemu hii ikawa bucha?
昨天晚上那阵子，
Anasema hapana. Siku zote dawa ya msaliti au dawa ya mtu ambaye ana kirere ni kifo tu.
第一时
这是发生
Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kumfanya mwanadamu aliye na kirere kuweza kutulia zaidi ya kifo.
天地，
Sasa inamaanisha kwamba mheshimiwa anataka kuweza kumuua mtu ama?
我听山口军
Hilo sio swali la kuweza kuuliza.
两个人，
Yaani muda si mrefu hapa kuna mtu anatakiwa kuweza kwenda kutolewa uhai, sio dakika mbili wala tatu.
您笑，实话跟您说，那个人给
Sekunde mtu anakufa. Kama lakini mheshimiwa sio hivyo. Babu ndo aliweza kuleta taarifa huyu mtu ambaye alikuwa ameweza kuandika barua.
咱说话，
Na alikuwa anataka kuweza kutoroka na ni upande wa jikoni. Sasa ndio alikuwa ameweza kuleta taarifa na shangaa kuweza kumuona kiongozi anaandaa kisu kwa ajili ya kuweza kumuondosha mbali huyo mtu.
我去接过咱，
Sasa
我没说瞎话吧？
Ilimpa hofu na mashaka kwa sababu mtu ambapo anaweza kwenda kuuawa sio mtu mwingine bali ni rafiki yake wa karibu.
是一个瘦了的男人。
Ha!
哎，
Kiongozi ana cha salia mtume ndugu yangu. Ni hatari ukiongozi. Ni wa kawaida lakini achekeshi wala akopeshi, ni mzee wa dozi dozi, yani anagawa dozi kinyama.
情况还给我打，
Sasa mzee anajaribu kuweza kuomba msamaha.
他和被抓的那两个
Anasema tayari maamuzi yangu yameshakwisha kupima. Na maamuzi yangu yamefikia hapo.
不是吧？
Kinachofuata sasa hakuna yeyote anaweza kuamini wala kuweza kufikiria katika hilo.
他干啥？
Jambo la kwenda kufuata sio la kitoto, ni jambo kubwa.
每一个角落，
Sitomwacha mtu salama ambaye anataka kuweza kuniharibia CV yangu mimi. Ndio.
把他给我揪出来。
Nitafanya kile ambacho nataka kukifanya.
一定把他给你揪。
Kia Mungu siamini, sitaki kuelewa hichi. Oya.
果没有我
Hivi unamtetea mtu?
面子，
Ina maana unataka kufa ama?
清楚。
Unataka kufa?
队长，多了，对我长
Hapana mheshimiwa. Sio kwamba anataka kufa. Lakini hicho ambacho anataka kuweza kukifanya hakina mantiki yoyote zaidi ya kutaka ya kuweza kuwadidimiza watu.
到死都忘。要没有您，我。
Anasema basi hamna shida, hicho ndo kinachofuata. Kama utaendelea kupinga, kama ukijua kwamba sasa kinachofuata ni kifo. Yes. Mzee akachimbwa bonge la biti. Sasa ni yapi ambayo anakwenda kufuata katika sehemu inayofuata? Ni kusini kuambia kwamba hiyo ni sehemu ya 21 katika picha bomba zaidi wanaita Mastermind sambamba na Mekidije mitamboni. Tuzidi kuwakilisha zaidi kutoka ndani hapa mitaa ya kujidai. Tunazungumzia Next Level Studios kama kawaida, tukizidi kupamba moto na tukizidi kusonga. Kumbuka tunapatikana pale kwa mzee mzima Bwana White for real kila siku ya Jumatatu. Utakuwa ukijipatia vigongo vya maana sana pale. Basi sina la ziada katika 0757060888 ni namba za simu kwa ajili ya kuwasiliana na Make DJ. Basi sina la ziada, tukutane katika the next target sehemu inayofuata. Kuzidi kusonga mbele zaidi.